Na mtazamaji, na katika taarifa yetu kuu ni kwamba watu wawili wamefariki kwenye jumba lililoporomoka mtaani Ruaka, kaunti ya Kiambu. Majeruhi mmoja alipelekwa katika hospitali ya Kiambu Level 5. Ujenzi wa jumba hilo, mtazamaji, la ghorofa 5 haukuwa umekamilika. Shughuli za kuwasaka waliofukiwa kwenye vifusi ingali inaendelea kwa hivi sasa. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi amevunja bodi ya mipangilio na uidhinishaji ujenzi kufuatia ongezeko la mikasa kama hiyo kaunti ya Kiambu.
Mtu yeyote ambaye anaendeleza mjengo bila idhini na bila stakabadhi zinazofaa, sasa hatua itakuwa tofauti. Tukitoka hapa inabidi tuende tuketi ile board ambayo inasimamia haya mambo, kwanza hiyo tutaiweka kando pia, kwa vile tunaona kuna kasoro. Watu wenye tumepatia wajibu wa kufanya hii kazi pia tutawapiga msasa mara ya pili sasa.